Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni mwendelezo. Ni mwendelezo wa kitu ambacho amekisema ARISTOTE siku ile wakati katika sherehe ya Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana alikuwa anafanya birthday party, na katika party yake bwana aliamua afanye kule kisiwani Mbudya, na alichukua kisiwa kizima, watu wanasema hivyo kwa mujibu wa ARISTOTE mwenyewe akiwa kama chawa namba moja. Alisema hivyo kwa sababu ARISTOTE bwana ni chawa wa Irene Uwoya na pia vile vile ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika sherehe ya Irene Uwoya ARISTOTE alikuwepo kipaumbele kabisa na alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini by the way, kabla tujafika mbali, nataka tu nikupe habari kwamba moja kati ya matukio ambayo yametrend pia huko mitandaoni kwa siku ya leo ni issue nzima katika hiyo sherehe ya Irene Uwoya, ni kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anapeleka keki pale kwa ajili ya sherehe wakati inaendelea. Kwa hiyo keki ilikuwa imetolewa inaenda kuwekwa pale mbele kabisa, mbele pale ya Irene Uwoya kwa ajili ya kukata keki, ambao ndo moja kati ya tukio muhimu au kubwa katika birthday yoyote ile. Sasa yule mtu ambaye alikuwa amebeba keki bwana akaidondosha chini yote pwa. Hiyo ndo moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni ikiwa inaonyesha keki ya Irene Uwoya ilivyodondoka. Kwa birthday bwana au sherehe iliingiliwa dosari. Sasa back to the topic, tukiwa tunarudi katika topic ambayo tulikuwa tunataka tuizungumzie leo, ni kwamba mtu mzima ARISTOTE bwana amezungumza mengi sana akiwa anamsifia Diamond Platnumz. Kama kawaida yake tunajua kabisa kwamba huyu ni chawa moja professional kabisa wa Diamond, na Diamond mwenyewe anathamini mchango wa ARISTOTE. Mpaka katika harusi ya ARISTOTE Diamond alimwaga mapesa mengi tu akampa na kiwanja juu, na harusi hiyo ilirushwa kupitia Wasafi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kitu ambacho ARISTOTE bwana amefunguka, ukiachana na vitu ambavyo nimezungumza katika video iliyopita kwamba ARISTOTE alikuwa anadai kwamba alizungumzia kuhusiana na picha ambayo ilipigwa ya Harmonize pamoja na Alikiba ambao walikuwa pamoja, ambao Harmonize aliiposti. ARISTOTE bwana ameizungumzia hiyo picha pia, akadai kwamba ile bwana inaonyesha tu kwamba walizidiwa, kwa hiyo ikabidi waungane baada ya Diamond kuachia wimbo wa Unachezaje, hivyo basi wakaamua waungane ili kumpoteza Diamond. Yani inaonyesha kwamba wamesarenda. Kwa mujibu wa ARISTOTE amezungumza hayo, kitu ambacho watu bwana wamekuja kumdondoshia madongo kweli kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba ARISTOTE pia amemzungumzia mtu mzima Mwijaku, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimehappen. Ni kwamba tunafahamu kwamba Mwijaku bwana alikuwa ni supporter mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy pamoja na Alikiba, yani ni chawa wa Harmonize na Alikiba. Lakini kitu ambacho kimekuja kujitokeza this time around kinamuonyesha kwamba Mwijaku kama vile ameajiliwa na yeye pia katika kampuni mojawapo ya Diamond Platnumz, kampuni inayokwenda kwa jina la Wasafi Bet. Sasa waandishi wa habari bwana walimuuliza ARISTOTE kuhusiana na hiyo situation, wakamuuliza kwamba je, kuna issue gani inaendelea kwamba wameamua wamchukue Mwijaku au vipi? Akadai kwamba Mwijaku aweza kawa signed au akawa chini au akawa karibu na Wasafi kwa sababu hayuko, hana utayari. Na hicho kitu kwa kusema kitu ambacho amesema ARISTOTE kwamba Mwijaku hana utayari kuwa moja kati ya watu ambao wa karibu kabisa wa Wasafi kwa ujumla ni kweli, kwa sababu tumeona hata hivi karibuni tu hapa Wasafi bwana wametoa ngoma, kwa mfano Diamond alivyotoa ngoma yake ile ya Unachezaje, mtu mzima Mwijaku hakuiposti wala nini, lakini Harmonize alivyoachia ngoma ya remix na Mabantu Mwijaku aliiposti, na pia vile vile ngoma mpya zinazotoka kutoka kwa Konde Gang ni kwamba Mwijaku anaendelea kuzisupport kama kawaida, japokuwa anafanya kazi katika kampuni ya Wasafi ambayo iko chini ya Diamond inayokwenda kwa jina hilo la Wasafi Bet. So hii inaonyesha kwamba kama alivyosema ARISTOTE, nadhani labda Wasafi walikuwa na lengo la kumchukua Mwijaku awe naye pia ni chawa wa Diamond, lakini imeshindikana, na ndio maana ARISTOTE mwenyewe anadai kwamba hawezi wakamchukua mtu ambaye hana utayari. Sasa nataka umsikie hapa yeye mwenyewe ARISTOTE akiwa anazungumzia swala hilo kuhusiana na Mwijaku, na pia vile vile tutasoma baadhi ya comment na mambo mengine kibao yataendelea. Kwanza kabisa alizungumzia issue ya picha and then akazungumzia issue ya Mwijaku.
Nguvu. Diamond anatakiwa kuimba taratibu kwa sababu sasa hivi anaimba kitajiri, ana pesa. Sijui unanielewa? Hamna. Mwijaku sio kama tumeamua kumuingiza Mwijaku. Ujue huwezi kumuingiza mtu mwenye hana utayari. Mimi nahisi labda ni njaa zake. Alifanya watu wasanii.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ARISTOTE bwana amesema kwamba Mwijaku bwana hawajamchukua Wasafi, sema tu ni njaa zake. So hicho ndo kitu ambacho amesema ARISTOTE kwamba Mwijaku bwana kilichompeleka pale Wasafi Bet sio kwamba alikuwa na utayari kwa ajili ya kumsupport Harmonize, kwa ajili ya kumsupport Diamond, hapana. Kilichompeleka pale yeye ni njaa zake. So hicho ndo kitu ambacho amesema ARISTOTE, lakini watu bwana pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa Shamsa OG6 amesema kwamba bwana baba anaongea huyu mpaka mashavu yanafutuka kama puto. Kuna mtu ambaye anaitwa Wema Magala amesema bwana mke wake mbaya. Kuna mtu hapa anaitwa Charles 7 amesema kwamba bwana hatujasahau kama mke wake ni mbaya kama wimbo wa bosi wake. Kuna mtu hapa anaitwa Umi Said Wana amesema kwamba bwana nyie ndio mmepaniki na ndio maana mnawaongelea watu ambao hawana kazi yenu. Hawana kazi yenu imeingia mpaka kwenye moyo. Kuna mtu mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Melissa Nixon amesema kwamba bwana ARISTOTE na kuonea amesema kwamba bwana ARISTOTE na kuonea huruma sana. Kuna mtu mwingine bwana, kuna mtu anaitwa Klaus Steven 50 amesema kwamba bwana ndio maana umeoa jini. Kuna mtu anaitwa This Boy Classic amesema bwana Kiba hawezi ungana na Makonde, wewe Makonde alililia picha mchana kweupe akapewa. Huyu mwingine hapa anasema bwana huyu Mavi kumbe anaitwa King Maja ameandika hivyo, amesema bwana ndo wale wanao okay. Tuishie hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ruwei amesema bwana ishawakera wametumwa kutukana, mwangalie mishipa ya shingo ilivyomsimama. Huyu hapa anaitwa Chichi Superwoman amesema kwamba bwana ila huyu wakati yeye ndiyo kachanganyikiwa, amesema hivyo. So ni kwamba watu bwana wamekuja, comment hapa ziko negative nyingi sana kuhusiana na vitu ambavyo wamevizungumza ARISTOTE. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Yank The Kings amesema kwamba na ukweli unauma but no way out, lazima usemwe, wameungana. Kuna mwingine anasema bwana ndio maana kaoa mzee kiboko yake Mwijaku huyu. Huyu jamaa huyu hapa anaitwa Rachel Jafari ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Fudi Mapishi amesema bwana huyu naye mnuka mdomo anahangaika. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Winfrida Dedani amesema kwamba bwana tumbo linaweza kukuponza ukamkana hata baba yako ukasema ni tajiri wa karibu na nyumbani kwenu, vikao kwa lipi na nini hasa? Anaandika hivyo. Komenti nyingine hapa nashindwa kuzisoma kwa sababu ni matusi mazito yamedondoshwa kwa ARISTOTE, lakini na wewe pia ukiwa kama una maoni kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy is out.